Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri wa madhabahu ya Siri za Biblia. Naomba tusome pamoja kitabu cha Ezekiel sura ya 39. Na wewe mwanadamu, tabiri juu ya Gogu useme, Bwana Mungu asema hivi: Tazama, mimi ni juu yako, ewe Gogu mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali. Nami nitakugeuza na kukuongoza, nami nitakupandisha toka pande za mwisho za kaskazini, nami nitakuleta juu ya milima ya Israel. Nami nitaupiga upinde wako utoke katika mkono wako wa kushoto, na mishale yako nitaiangusha itoke katika mkono wako wa kulia. Utaanguka juu ya milima ya Israel, wewe na vikosi vyako vyote, na watu wa kabila nyingi walio pamoja nawe, nami nitakutoa na kuwapa ndege wa kila namna walao nyama, na wanyama wa nchi uliwe na wao. Utaanguka katika uwanda, kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana Mungu. Nami nitapeleka moto juu ya Magogu na juu ya watu wote wakaao salama katika visiwa, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Na jina langu takatifu nitalifanya kuwa limejulikana kati ya watu wangu Israeli, wala sitaliacha jina langu takatifu kutiwa unajisi tena. Nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana na aliye mtakatifu katika Israeli. Tazama, linakuja nalo litatendeka, asema Bwana Mungu. Hii ndiyo siku ile niliyoinena. Hao wakaao katika miji ya Israeli watatoka, nao watafanya mioto kwa silaha za vita, na kuziteketeza ngao na vigao na pinde na mishale na mifumo na mikuki, nao watazitumia kama kuni kwa muda wa miaka 7. Hata hawataokota kuni mashambani, wala hawatakata kuni misituni. Maana watafanya mioto kwa silaha zile, nao watawateka nyara watu waliowateka wao, na kunyang'anya vitu vya watu walionyang'anya vitu vyao, asema Bwana Mungu. Tena itakuwa katika siku hiyo, nitampa Gogu pakuzikia katika Israeli, bonde la wapitao upande wa mashariki wa bahari, nalo litawazuia wapitao, na huko watamzika Gogu na watu wake, jamii yote, nao wataliita bonde la Hamon Gogu. Na kwa muda wa miezi 7 nyumba ya Israeli watakuwa wakiwazika wapate kuisafisha nchi. Naam, watu wote wa nchi hiyo watawazika. Itakuwa ni sifa kwao katika siku ile nitakapotukuzwa, asema Bwana Mungu. Nao watawachagua watu wa kufanya kazi ya daima, watakaopita katika nchi ili kuwazika waliosalia juu ya uso wa nchi, ili kuisafisha. Miezi 7 itakapokwisha kupita watatafuta, na hao wapitao kati ya nchi watatafuta. Na mtu yeyote aonapo mifupa ya mtu, ndipo atakapoweka alama karibu nao, hata wazishi watakapouzika katika bonde la Hamon Gogu. Tena Hamona litakuwa jina la mji. Hivyo ndivyo watakavyosafisha nchi. Na wewe mwanadamu, Bwana Mungu asema hivi: sema na ndege wa kila namna na kila mnyama wa kondeni, jikusanyeni mje, jikusanyeni pande zote, muijilie sadaka yangu niifanyayo kwa ajili yenu. Naam, sadaka kubwa juu ya milima ya Israeli, mpate kula nyama na kunywa damu. Mtakula nyama yao walio hodari na kunywa damu ya wakuu wa dunia, ya kondoo waume na ya wanakondoo na ya mbuzi na ya ng'ombe, wote na wanono wa Bashani. Nanyi mtakula mafuta na kushiba, mtakunywa damu na kulewa, na sadaka yangu niliyoifanya kwa ajili yenu. Nanyi mtashibishwa mezani pangu kwa farasi na magari ya vita, na mashujaa na watu wote wa vita, asema Bwana Mungu. Nami nitauweka utukufu wangu kati ya mataifa, na mataifa wote wataiona hukumu yangu niliyoitekeleza na mkono wangu niliouweka juu yao. Basi nyumba ya Israeli watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao tangu siku hiyo na baadaye. Nao mataifa watajua ya kuwa nyumba ya Israeli walihamishwa na kwenda kifungoni kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu waliniasi, nami niliwaficha uso wangu. Basi nikawatia katika mikono ya adui zao, nao wakaanguka kwa upanga wote pia. Kwa kadiri ya uchafu wao, kwa kadiri ya makosa yao, ndivyo nilivyowatenda, nami nikawaficha uso wangu. Kwa sababu hiyo, Bwana Mungu asema hivi: sasa nitawarejeza watu wa Yakobo waliohamishwa, nitawahurumia nyumba yote ya Israeli, nami nitalionea wivu jina langu takatifu. Nao watachukua aibu yao na makosa yao yote walioniasi, watakapokaa salama katika nchi yao wenyewe, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Nitakapokuwa nimewaleta tena kutoka kabila za watu na kuwakusanya na kuwatoa katika nchi ya adui zao na kutakaswa kati yao mbele ya macho ya mataifa mengi, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao, kwa kuwa naliwahamisha waende utumwani kati ya mataifa, nami nikawakusanya na kuwaingiza katika nchi yao wenyewe. Wala sitawaacha tena huko kamwe hata mmoja wapo, wala sitawaficha uso wangu tena, kwa maana nimemwaga roho yangu juu ya nyumba ya Israeli, asema Bwana Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana kwa wakati huu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri wa madhabahu ya Siri za Biblia.